Sana TV.
Ni suala tujiulize, kitu gani ambacho kwamba sisi tumekivuna ndani ya mwezi wa Ramadhani ambao tutarajia kiweze kutusukuma mbele baada ya Ramadhani, ikiwa tumeafikiwa kukutana tena na Ramadhani, isiwe tena kuna tena maandalizi. Khalas, sisi tumekutana na Ramadhani tayari, tuendelea na Ramadhani. Kawaida mfanyibiashara yoyote, ikiwa kweli ni mfanyibiashara amepata experience ya ile biashara, popote endapo ataweza kufanya biashara, pengine atakuwa atapata tabu na ile environment yale pale mahala siku moja siku mbili, au kwa lugha ya sasa, ikiwa kwa sasa maadamu ameweza kusoma environment ya pale sehemu atakaokwenda, hata akienda kwa leo na kesho haiwezi msumbua tena, sababu yeye ana ile khalfia background kwamba ana experience ya ufanyaji biashara. Ramadhani ni soko, ni soko kwa maana kwa waumini ni soko la kuzidisha kheri, kwa waumini ni soko la kufuta, sio la kupunguza, la kufuta shari. Na ingia sokoni yoyote utakayatoke na bidhaa, kiwa lengo nkwenda sokoni. Kama kadhalika ukenda sehemu yoyote ambayo kwamba wewe umeikusudia kwenda, hutaka natija ile sehemu ulokwenda. Sasa wewe mumin billah, Mwenyezi Mungu alituletea hii ni Ramadhani na akatwambia kwamba malengo na madhumuni na shabaha la'allakum tattaqun. Je, umehisi takwa katika huu mwezi wa Ramadhani? Je, wewe katika hii Ramadhani ulikuwemo? Kama ulikuwemo, ulikuwemo katika fungu gani? Kipi ulokionda ndani ya Ramadhani? Sije ukaulizwa ni kipi useme mara hii kunipikiwa chakula kipya nyumbani. Takuhesabu wewe bwana, hujaifahamu Ramadhani. Tumeonda utamu wa imani ndani ya Ramadhani? Tumeonda utamu wa swala ndani ya Ramadhani? Tumeonda utamu wa kusikia neno la Allah ndani ya Ramadhani? Tumeonda utamu wa kuangalia kitabu Allah? Tumeonda kusikia halawa ya maneno ya Mwenyezi Mungu yakisomwa ndani ya Ramadhani? Tumeonda halawa ya kutoa, kumwalika mtu, kumsaidia mtu. Maana ni vitu tumevifanya, lakini shani si kufanya tu kile kitu, shani ni kile kitu ukione raha. Walillahi almathalul a'la. Wewe angalia hata mwingine katika matezo pia ukwambia, ah, leo mmecheza tu basi, lakini siko sawa. Manake hakufaidi, alikuwa atakacheze ajihisi kuwa amefanya nini, amecheza kisawasawa. Ikiwa ahlul la'b fi la'bihim yatalammasuna ladha wa dhauq, hata wachezaji katika matezo yao pia huwa atafautisha, leo nilikuwa vipi, leo performance haiko sawa, leo mimi mwenyewe sikujipenda. Sasa je, sisi tushuke katika mustawa tadani, mustawa wa chini kiasi ambao kwamba twaingia kwenye ibada tilwa ibada tilwa ibada, ibada hii baada ibada hii baada ibada hii, tena twatanawa, twatofautiana katika zile ibada tofauti tofauti, kisha hata ibada moja bado hatujaionea ladha. Kosa ibada zenyewe hazina ladha, au ni sisi wenyewe kwambia wala yashumu rihaha mazkumun. Sangine waweza kumlaumu mtu kwambia bwana, mbona kujitia mafuta, kumbe mwe pua yako ina sinus, lakini yeye amejipaka mafuta, mimi sisikii harufu. Si kwa mafuta hayana harufu, ni kwa wewe husikii harufu. Sasa je, hizi ni kweli hizi ibada hazina test, au ni sisi tuna illa? Wakati tunkiru lfamu ta'ama almai min saqami, mgonjwa ukwambia mbona chakula si tamu. Si kwa ni chakula si tamu, ni kwa wewe mdomo wako haushiki tamu.
Maini yale yale unayo ukipewa kama mbona maji haya, niletee mengine. Haya ndio unao siku zote. Tumefika sasa katika wakfa muhasaba. Minna hakika wenye maduka sasa hivi kila mmoja yu account, ameuza hakuuza, kila mmoja ufanya biashara sawa, lakini mwenye akili madha iktasab madha dhayya, angalia amenunua nini kwa Mola wake na kitu gani hakuweza kukinunua kwa Mola wake na ilikuwa aweza kukinunua free of charge. Waqfa muhasaba. Asa pengine ukikaa ukajitazama ukatadarak, ya Rab, wajua kuna watu miskini hata huko kujua kwamba wao wamepoteza ile time yao hawajui. Kadhalika katika dini, angalia sasa, kaa wewe na nafsi yako ujipekue pekua, kwa nini mimi Ramadhani hii imeingia mpaka imetoka? Yale nilokuwa nimeyazoea siku ya watu, yale ambayo kwamba sikuyazoea sikuyashika, yani niloyazoea mabaya sijayawata, ambao sikuyazoea mazuri sikuyashika, au sijayaonea tamu. Takuta wewe swafu zimeshika mswafu, lakini wote washika mswafu, lakini katika kuona tamu kule kuisoma, kuna mmoja huisoma basi tu watu wote wameshika mswafu na mimi nimeshika mswafu. Hajui Qur'ani yamwambia nini, hajui yamwamrisha nini, hajui yamkataza nini, wala hataki kujua. Ye basi tuna yeye aonekane na yeye amefanya nini, ameshika mswahafu. La, haitakiwi namna hiyo. Mashallah, kuna watu alhamdulillah, Mungu atakabalie, hawakukosa swala za jamaa ndani ya Ramadhani yote. Lakini umenuilia nini baada ya Ramadhani? Kupumzika na swala za jamaa? Itakuwa maana manake kama hukuionea raha ile kuu ya kuswali jamaa. Lakini kama ulikuwa umeonea raha na umeionea ladha, huwezi kuiata. Watu walikipenda kusikiliza madarasa ndani ya Ramadhani. Je, ulikitukua pengine mtoaji darasa kama Sogora kupumbazwa na nami henda pale nikaipumbaza swaumu? Au ni kupenda elimu, wapenda elimu? Ikiwa ni so, umemtukua ule mtoaji darasa Sogora, yani mwimbaji huimba akawatumbuza wengine, yalla. Lakini ukiwa wewe wajiona wahitaji kupata elimu, kwa nini baada ya Ramadhani uifunge elimu? Kwa nini usipende kusikiliza mawaidha baada ya Ramadhani? Ikiwa umezoea kusaidia, sawa ni familia yako, sawa ni majirani zako, sawa maskini wa kawaida ndani ya Ramadhani, kwa nini ikitoka Ramadhani ufunge kheri kama hini? Ramadhani yatakiwa angalau kwa uchache iwe nuktatul intilaq, starting point. Sio ndio mnaita namna hiyo? Sehemu ya kuanzia, lakini sio sehemu ya kukomea. Ikifika Ramadhani nyingine uliingia kwenye 100 meter, sasa waingia 200 meter bado, lakini wewe uko kwenye nini? Msururu huo huo. Hakuna kujiuzulu, hakuna kujiuzulu. Waabudu rabbaka hatta yatiyakal. Hivyo ndivyo alivyopanga Mwenyezi Mungu, ni kazi iendelee. Muabudu Mola wako hatta yatiyakal yaqin, mpaka mauti yakujie na wewe uko kwenye ibada. Lakini haitakiwi ibada za msimu fulani kisha msimu wa kwama. Ramadhani ni nukta ya uanzilishi, lakini haina limit ya kuambiwa sasa stop, tosha. La, Sababu kwa nini hakuna stop? Kwa sababu kile ulokianza wewe umekionea tamu, wataka kiendelee tu. Ukweli wa kusema Ramadhani endao natamani isiondoke haisemwi kwa neno. Ramadhani kwa idadi iendao, lakini kwa mambo mimi ninayo. Ramadhani kwa idadi imeondoka, lakini kwa mambo bado mimi naendelea nayo. Ni kama mfano, nchi nyingi wana period ya siasa, siku za kuvoti zikisha huisha kuvoti na huisha mazungumzo ya kuvoti. Lakini sisi huku Kenya siku zote huzungumzwa siasa, mwanzo wa siasa mpaka ipite miaka 5 bado watu waendelea. Umekuwa hata huzisi. Ilikuwa tunataka na sisi Waislamu kwenye ibada tuwe namna hii. Hakuna Ramadhani wala sio kwa Ramadhani. Si ndio mimi wana Kenya tu, ukifungua TV huwezi kuta nchi za kuzungumza siasa siku zote ila Kenya. Kenya kutazungumza wewe ayao mgeni ataona vote imekurubia. Siku zote huzungumza siasa, siku zote. Wengine la, siasa ni siku maalum. Ikimalizika zile siku maalum hustop, hakuzungumzi mpaka ije tena. Ndio watu katika Ramadhani, kuna watu yale mambo ya kheri ni Ramadhani tu, ikimaliza khalas hufunga nao milango ya kheri. La, kuna watu nao huishi kama Kenya. Ajabu sasa kwa wewe uko Kenya uwe utaishi kisiasa tu hivyo, na angalau basi fananisha Ramadhani na siasa, endelea nayo yale ya kheri ukiyafanya na Ramadhani basi ifuza. Sio, mmenifahamu hapa? Ramadhani ni siku ayama maadudat, Mwenyezi Mungu ametuambia kama za kufaa kuitwa Ramadhani ni ayama maadudat. Tena alikwambia ayama maadudat kusudi usije ukazitia katika akaunti sijui siku ngapi. Ni maadudat, ni siku za kuhesabika tu. Hakukwambia hata ni 29 wala 30. Ambia ni ayama maadudat, siku za kuhesabika tu, na ni kweli zimehesabika tu. Sasa hizi ayama maadudat ndio zesha, lakini umuruha ghairu maadudat, mambo ambayo kwamba tulikuwa tukiyafanya ndani ya Ramadhani si yenye kuhesabika, hayana limit, hayana expiring time, kwamba ikisha kutangazwa khalas haifai tena, wewe na swaumu basi, wewe na kuswali tahajudi basi, wewe na kusoma Qur'ani basi, wewe na kujitolea kusaidia watu basi, wewe kuja kuswali jamaa basi, wewe kupenda kuja msikitini basi, wewe kukaa itikafu basi. Nani aliyoyanena mambo haya basi? Ulize. Kuna vipawa tofauti tofauti Mwenyezi Mungu akivigawanya katika mwezi kama huu. Kuna kipawa gani wewe umekipata? Haiwezekani utaaradhi kipawa chochote kwa Mola wako, Mola asikupe. Wewe weza kuipendekeza kwa tajiri yoyote, ukaipendekeza na pengine ule tajiri kawa kinyume, ule ipendekezao kawa hampendi na hamsaidii, ule ambaye kwamba yeye hamjali ndo akawamsaidia. Lakini kwa Mwenyezi Mungu ni kinyume. Hakuna ati Mwenyezi Mungu atampa mtu kipawa na yeye hamtui, na atekumpa mtu na yeye humtui, haiwezekani. Tunataka tutofautiane, si utajiri. Utajiri si neema. Neema ni Mwenyezi Mungu kukuweka karibu na yeye, hii ndio neema. Usione aliopewa utajiri tu ukaona alopewa ukurba na Mwenyezi Mungu akawa yeye saa zote uko karibu na Mola wake, huyo ndio alioneemeshwa. Sasa je, wewe umepewa ukuruba katika kitu gani ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekigawanya katika hii Ramadhani? Au wewe hapa hupo huko mpaka leo wewe watizama kwamba na kuwajua. So mtu akakuuliza vipi bwana Ramadhanini mambo ngame kwa mazuri, ule bwana hata sijui nini mpaka sasa hata miss call yake sijaiona. Yeye ajua wasompa, lakini kuna atoae zaidi ambaye hutoa tena ataa man la yakhsha alfaqr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu amewakurubisha zaidi kwake yeye, kuna watu amewaondesha ladha ya kumtaja yeye, ladha ya kuyapenda mambo yake. Umepewa hicho au kwako hicho hakina umuhimu? Au hujui kwa kaunti hiyo?
Je, ule alokuwa mapresha mengi hukasirika kwa jambo ambalo halistahiki kukasirikiwa, amejifundisha maana sabr, maana musabara, kusubiri kwa khiari. Huwezi isubirishe kinguvu. Ya ayyuhalladhina amanu subiru kwa khiari. Ikiwa hamwezi kikhiari, wasabiru, sasa ilazimisheni. Ikiwa hata kuilazimisha, warabitu, ifunge katika subra. Basi wewe stage zote hizi ndani ya Ramadhani hujawahi kujifundisha. Kuna watu mpaka Ramadhani wakali wao saa zote ukiona ukwambia bwana mimi ndo nikifunga huwa pressure ziko juu. La haula wala. Wewe ukifunga nitazidi utakaozidi iwe pressure hakuna kabisa. Umejifundisha maana ya kusubiri? Je, Ramadhani imeweza angalau kukufunza namna gani kuepuka matamanio yako, shahwa, matamanio ya nafsi? Hakuna kitu kibaya kama matamanio ya nafsi. Nafsi ni kitu kiovu sana, na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Anaifuata amepita patupu, anaifanyia tazkia, kuisafisha na ule uchafu wake, uchafu wa nafsi. Ulikuwa umeteta wewe kabla Ramadhani, mpaka Ramadhani imekwisha, umewahi kupatana na ulioteta nao? Umewahi kumwomba msamaha uliomkosea? Na wewe umewahi kumsamehe aliyokukosea wewe? Umejifundisha maana almusamaha fi Ramadhan? Wewe kwanza utafute msamaha kwa watu. Utakuta dini yoyote kitu kizito kupambana nacho ni ada na takalidi, ada na dasturi. Ada ikishakukita mahala basi hufuta hata dini ukawa wewe huioni. Utamsikia tena mtu kukwambia bwana, sisi ndio ada yetu. Hata kama lile jambo ni dhambi, hata kama lile jambo ni baya, lakini ada yao ni kufanya hivyo, wao watafanya tu kwa sababu. Na kuna watu huona aibu, ni aibu yani kwao kuwata madhambi, kwa sababu ni aibu kutofanya lile dhambi wao, yani afadhali wafanye dhambi kuliko kufanya jambo ambalo kwamba litakuwa ni aibu. Nikupe mfano, kuna watu hawawezi kufanya harusi bila sherehe. Itakuwaje bwana? Sasa uko tayari ende akaibe akafanya haramu au akaseme urongo. Maanake wajua mtu ana zingine, kwani amefanya jambo gani? Lakini amekwenda kudanganya fulani, mwanangu ameshikika sijui hivi, amefukuzwa, hana school fees, hana kadhaa, hana kadhaa, hakuna hata moja. Yeye ataka mtoto wangu yuolewa, itakuwaje kuwaje bila isifanyike harusi? Sasa yeye haisabu kwa amefanya baya, kwa sababu hakwenda kuzini, lakini kumbe amekwenda kusema urongo. Lakini kule kusema urongo yeye haisabu kuwa ni kufanya, kwa sababu ya kutunga isivundike ada na kawaida tulioizoea. Sisi ada yetu ni lazima kufanywa jambo fulani kukiwa na harusi, ni lazima kufanywa jambo fulani kukiwa matanga, ni lazima kufanywa jambo fulani kukiwa kuna kutahiri, ni lazima. Sasa ile ada imethibiti mpaka imekuwa hawaangalii hii yavunda, hii itanisababisha mimi kwenda kufanya mukhalafa, kukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, kuna watu hivi sasa ni ada na dasturi kwamba Idi ikiingia lazima yeke halua, lazima yeke keki. Hana uwezo, ni ada, manake si ibada. Hakuna hadithi hata moja kwamba ikiingia Idi muwe na zikeki keki, hakuna, ni ada. Sasa uko tayari kwenda kuzungumza urongo ili asikose keki ya Idi. Sasa angalia, yuwafanya maasi kwa ajili ya kutunga nini? Ada. Kwa hiyo je, Ramadhani imetufundisha kupambana na zile ada ambazo kwamba zamsababisha mtu kukhalifu awamirillah. Ada yoyote ikiwa itakuwa yenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Uislamu, haifai kutukuliwa hiyo ni ada.
Hiyo ndio ile alada adawa. Wala haikubaliki kwa mwenye akili mtu afanye biashara kimaliza ule mfuko aliotia senti atukue kijembe akate, awe henda zile senti. Kimuuliza nini, mwambie nataka kupunguza uzito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alinena wala takunu kallati naqalat azlaha min ba'di quwwatin ankatha, usiwe kama ule mwanamke alofuma fuma suweta, kufuma kofia, kufuma mwaiwa, kuna kufuma na kushona. Kimombasa sisi kufuma unena nini? Ni tofauti sisi kufuma na kushona. Kushona nguo kama hii, kufuma kama ile sweta, hutumia uzi tu. Kila kitu ambacho kwamba hutumika uzi tu, ile wankula wa kufuma. Sasa ile ha? Ha? Kusuka. Haya, kusuka. Sisi kusuka nkanda au jambi. Kusuka. Haya, mimi nikwambia ni kusuka. Almuhimu, mesuka au mefuma mwanzo mpaka mwisho, kimaliza meshika mevuta mwanzo mpaka, faida yake sasa kila akifuma akimaliza hutangua, kila akisuka akimaliza. Au kama wewe mathalan umekwenda na mke wako mahala ataka kusukwa nyele, ule mwenye kumsuka usuka akimaliza kisha vipi, asubiri mara moja tasuka akimaliza, mbona sasa fumwa? Ah, basi ndo raha yangu, ndio nimefanya kazi ya bure wewe sasa. Nini maana hii? Wala takunu la takunu kallati naqalat azlaha, haitakiwi Muislamu awe kama mfano huu mwanamke alopigiwa mfano na Mtume swalla sallam, alokuwa akielezea ni mwanamke alikuwa Maka, kazi yake akifanya namna hiyo, Qur'ani ikathibitisha. Yani wewe Ramadhani umeshika mambo mengi mazuri mazuri, ikitoka siku ya Idi, kuna watu kwanza siku ile ile ya Idi ambakara abiha, huyu akashika bulldozer, hata ashiki nyundo akavunda jiwe moya moya, huja na bulldozer likaingia upande wenu likatoka upande wenu, hata kiwanda ukawa huwezi kunena kama hapa palikuwa pamejengwa. Nasallallahu salamata wal afia. Yallah biha yallah biha yallah bi husnil khatima. Mungu atupe thabat. Hakuna kitu kama thabat. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asemaje? Innal ladhina qalu rabbuna Allah, lakini hawakutosheka, thumma istaqamu. Hakuna kitu muhimu katika Uislamu Mungu akikuruzuku amekuruzuku kama kuruzuku istiqama. Wenyewe watuambia al-istiqama khairum min alfi karama. Mungu kuruzuku istiqama katika ibada moja ni bora kuliko kuwa na karama alfu. Karama ni nini? Karama ni Mungu kukupa uwezo wa kufanya jambo ambalo kwamba ni khariqul lilada. Chakula kilikuwa chaweza kula watu sita, wewe ukakisomea somea kikawaliwa na watu 100. Hii inaitwa karama. Na hii wanazuoni wamekubaliana kwamba Mwenyezi Mungu hupitisha kwa karama kwa mtakaye, kwa ule mja mtakaye. Lakini hii si muhimu Mungu kukupa karama, muhimu Mungu ni kukupa istiqama. Istiqama hiya almudawama ala fi'li taa. Na ndio Mtume swalla sallam aliambiwa fastaqim kama umirta, lingana kama ulivyoamrishwa, usiwe hivi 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 hivi. Istiqama, ukifanya jambo fanya, wala usiwe leo hivi leo hivi. Na ndio akasema yeye ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, kwa sababu ya istiqama. Mwenyezi Mungu apenda ufanye amali hata kama ni chache, lakini iwe ni ya kwa dima, ni ya kudumu. Na moja katika sifa za Mtume swalla sallam, wa kana nabiyukum dima, mtume wenu alikuwa ni dima. Ma maana dima? Dima ni nini? Yani ai kathirul mudawama fi taa, akifanya taa hufuza nayo. Wewe wainuka usiku, je, qiyamul layli iko Ramadhani peke yake? La, qiyamul layli iko Ramadhani na katika isokuwa Ramadhani. Ramadhani huongezeka thawabu za qiyamul layli, lakini si kwamba Ramadhani ndio kwenye qiyamul layli. Tahajjudi si maana iko Ramadhani tu, isokuwa Ramadhani hakuna tahajjudi. La, tahajjudi iko Ramadhani na nde ya Ramadhani. Kuswali jamaa, kuna watu baada ya Ramadhani hawana swala za jamaa.
Hawana swala za wengine, na sallallahu salamatu ala afya, hawana kabisa swala baada ya Ramadhani. Yani kama wao walikuwa wakiabudu Ramadhani. Lakini sisi tutawaambia vile vile, man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Ikiwa wewe wafanya ibada kwa ajili ya Ramadhani, Ramadhani iendao. Lakini wa man kana yaabudu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut. Ikiwa wewe ibada yako ifanyao kwa ajili ya Allah, basi Allah hana msimu. Narudia tena, Ramadhani ni starting point, nuktatul intilaq. Wale wazivu wazivu ni wakati wa shahdhul himam, kutia makali himma, waanze. Lakini sio salala. Kuna watu mashallah breki zao hata taifa kuna na mashallah breki zao wakifunga hapo hapo, yani ikitoka Ramadhani ile mwezi umeonekana, Allahu akbar, khalas, ndio umeshika breki katika mambo ya kheri moja kwa moja. Kuna na wengine huwatukua lile jambi zile siku za sita wakazistahi, na zile siku za sita katiti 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 katiti, kaanda kuata kimoya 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 kimoya, haitakiwi. Wala takunu kallati naqadat azlaha min ba'di quwwatin ankatha. Hatufai. Umefuma, kithibitishe kile ulokifuma. Umesuka, kithibitishe kile kilisuka kionekane. Umeshona, kithibitishe kile ulokishona kionekane. Tujue kwamba wewe kweli ulifanya kazi kadhaa. Kipi kitakusaidia usiwe kama mfano wa huyu mwanamke alofuma kisha akatangua? Nia yako. Au kikubwa zaidi ni kile ulokihisi ndani ya Ramadhani. Umekihisi? Ukikihisi urongo, haiwezekani wewe kitu umekionea ladha. Hebu niambie kweli wewe, niambie kweli. Waarabu wanamsemo, wanasema bridge ulioipita usivunde, kwamba nishapita mimi, kuna siku waweza kuhitajia ukafanya nini, nataka kurudi, zitakufaa itakufaa. Kwa nini ukaithamini usivunde na siku nitahitajia? Umeithamini tu kwamba kuna siku. Je, ukiwa una uhakika wahitajia? Sasa kweli mtu aweza kufanya biashara ambayo amefanya biashara, biashara ile akaiona faida, waweza kwenda kumshawishi kwamba bwana, vipi biashara yako bwana, ile kazi yako vipi? Ya, mashallah kazi nzuri bwana, nakuomba tafadhali atana nayo. Hebu wewe utamuona ule mtu anayekuja akakwambia fanya hivyo, utamuona ni mtu gani? Muuliza swali, bwana, vipi kazi yako? Ami, alhamdulillah, wallahi tena sasa maisha mazuri, alhamdulillah, nashukuru. Endelea vizuri sana. Basi mimi nakuomba rafiki yangu tafadhali atana nayo. Kweli ni rafiki? Sasa wewe ibada hizi umezishika, ibada umezionea ladha, ni kweli umezionea ladha, waweza kuziata mpaka ulipoziata? Jawabu nalo mwenyewe, usinijibu. Kwa nini ulikuwa waja? Hakuna tiwa mboko. We mwenyewe waja mapema, ukaswali mapema, tena ukaswali kwa raha na wasaa. Ukiona tatizo nkula, sile tena, funga tu wewe, kuwa kama Nabii Allah Daudi, siku moja funga, siku moja kula, siku moja funga, siku moja kula. Hakukatazwa kisheria. Ahabu siyam, ahabu sawm siyamu Daud, kana yasumu yawman wa yaftiru. Wewe zile siku tano tu ndo hutofunga, huna ndia, idi mbili na thalathatu min ayami tashriqi, bas mwezi 12, mwezi 11, 12, 13 wa mfungo tatu, hizi haziruhusiwi basi, lakini zibaki hizo zote, funga kula, funga kula. Ikiwa waona ndando ya kufanyia ibada, sababu umeona ndio mtaji wako wa kuweza kufanyia biashara. Kwa hiyo jamanini, kila mmoja aangalie wewe umenuilia nini baada ya Ramadhani.